Viewers wa Precious TV, nawaleteeni binti huyu, mama wa watoto wawili, mama wa mashauzi. Kama mnavyojionea hapa, mnaweza mkajionea kila ambacho amewaambia mashabiki wake. Nadhani ni baada ya kuwa wamemuuliza swali kuhusu kila ambacho atakuwa amewajibu hapa. Naomba uendelee kutazama ili uone kitu ambacho amewaambia fansi wake kwa msemo wa Shilole.
Hi guys, I am so sorry. I really don't know any dawa ya kufanya maziwa yasimame or sijui tumbo kurudi ndani or any sort of that stuff. I think for tumbo you guys should just work out and stuff, eat healthy, blah, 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 funga tumbo when ukizaa and stuff like that. Boobies, I don't know. Mimi hapa personally sijawahi kufanya chochote, like sijafunga tumbo. I'm a lazy bum. I don't work out. I'm planning to work out though. Naanza gym soon. So that's it. But in case if I get dawa or if I know something in the future, I'll let you guys know. But for now, sijui kwa kweli.
Oh, liwalo na liwe na namba zako nshafuta, ama unasemaje? Na nguo zako mashuka, wacha nkazi mwage. Na so kama mmesusa, ila ntafanyaje mimi? Kama imeshindikana kunirudia isiwe tabu, usiufosi moyo kupenda usipostahili. Yani ni kung'ang'ania, nishachoka kwekwa sabu, siwezi oh, na mapenzi nishaghairi, tena niko tayari, vipigwe vinubi kengele kwa sherehe, kinaga ubaga mbele umati tuachane, na kama hautojali tuite waumini mapadri na mashehe, yaishe labda sabuni tutesane, kweli wewe ndo nikupendaye, ila unanipa ghadhabu jina. Ona ukimwona mwambie bichwa lake kubwa sana eh. Ukimwona mwambie nikimwona nitamrushia mawe. Ukimwona mwambie kile kidonda changu hakijapona yeye. Ulinidharau ukaniona sio maana kwa uwezo wako, ukasahau wazuri wako wengi sana wa zaidi yako. Mempata muungwana anayenijali mie, kwa mapenzi yake Rabana twaheshimiana sie.
Ding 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 ding.
Njo peleka salamu kwa yule wangu, umweleze afahamu kama ninapata tabu, hali yangu mahututi.
Mmesikia sauti hiyo eh? Inalipa mtoto ana sauti pale kati. Kidogo nini wadau nyie hapo mtasema kama inafaa anaweza kuimba au vipi? Vile vile kwa wale ambao mungependa nywele kama hiyo ya Hamisa au wig, unaweza ukaipata kwa muuzaji hapa. Tazama video ambayo itafuata baada ya hii, kutoka kuna maelezo zaidi jinsi ya kupata nywele kama za Hamisa, wig na vitu vingine kama hivyo, closure 360 frontal na vitu vingine. Mnaona pose hizo. Sasa mimi hapa ambacho sijaelewa, sijui kama au fancy walimuuliza kulingana na hii nguo alovaa hapa, titi limesimama. Jamani, kuna nani watu siku hizi wanavaa ambayo titi inaweza ikawa kama hivi ya ikatokea titi limesimama na isioneshe kama umevaa kitu cha kusimamisha. Yaani inakuwa kama ni hizi sidiria, lakini ni sidiria nyingine ya tofauti kama hizi ambazo tumezizoea. Inakuwa haina hata vikamba. Unaweza ukaivaa na top kama alovaa Hamisa. Vile vile unaweza ukaivaa na nguo ya mgongo wazi na mtu akazani hujavaa sidiria au hujavaa kitu cha Push titi lisimame, lakini vitu hivyo vipo na vinauzwa, na ukitafuta utapata vinauzwa. Kwa hiyo ndio hivyo, usije ukashangaa mtu kavaa topu kama hii ya Hamisa, titi limesimama saa 6 ukazani ndo titi lake lipo hivyo. Hapana, wanakuwa wanavaa hivyo vidude hivyo, mtakuwa wengi wenu mnavifahamu. Kwa wale ambao mvifahamu, mnaweza mkavitafuta, vipo. Unavaa kama hivyo, titi linasimama na wala uoni kile kimstari cha hapa katikati cha sidilia wala nini, kwa sababu vimetengenezwa hivyo kwa ajili ya kuvalia nguo kama hizi au zile nguo za mgongo wazi kama hutaki sidilia ionekane kwa nyuma. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo saa nyingine vitu kama hivi mnaweza mkafuatilia. Watu maarufu mara nyingi wanaweza wakawalisha matango pole, mtu akasema titi langu linasimama lenyewe, kumbe sio kweli. Kwa hiyo vitu vingine ndio hivyo, fanyeni wenyewe research nini, mtaweza kuona inakuwa kwaje. Mtu labda kashazaa watoto wawili, labda kanyonyesha, afu titi lake limesimama kama hivyo, unaweza ukawa unashangaa shangaa. Au wengine labda mkataka kutumia madawa yenye madhara, hayo madawa ya mchina sijui nini, mkizania wenzenu labda wanatumia hayo, kumbe hapana, wanavaa tu hivyo vidude hivyo ambavyo nimewaeleza. Yaani kama visidilia vinasimamisha titi na unatokea na unavaa top yoyote kama hiyo ya wazi hapo, kama alovaa Hamisa. Kwa hiyo kuweni makini sana katika kufuatisha haya mambo ya watu maarufu, msije mkajikuta mnatumia mchina zikawapa makansa huko, mkaanza kushangaa mbona wenzetu hawapati kansa, kumbe wenzenu hata hawatumii hivyo vitu, wanavaa tu hizo sidilia za design hiyo. Anyway, kama mlivyojionea hapa, mashauzi ya bibie ndo kama hivi yanaendelea. Lakini usisahau kusubscribe Precious TV kwa mastori mengi mengi ya town na matukio mbalimbali na mambo ya nywele utaweza kujionea hapa. Kuna matangazo mbalimbali ambayo yatakuwa yanawekwa hapa, kama unahitaji mawig, kama unahitaji closure 360 front na vitu vingine utaweza kuoneshwa hapa, na muuzaji ana bei nzuri sana mwenyewe wenyewe mtajionea. Na vile vile kama tulivyoambieni, matangazo mengi mengi pamoja na vipodozi kwa wale ambao wanapenda vipodozi original, kwa sababu unaweza ukashangaa saa nyingine foundation ya MAC, yani ile original kabisa, anaambiwa atauziwa 10,000, 15,000, 20,000. Jamani, hakuna kitu kama hicho. Hata uende uko Marekani mwenyewe, upande ndege uende mwenyewe madukani, ukipata MAC foundation original kwa 10,000, 15,000, 20,000, njoo hapa unisute, nakwambia kweli.